Cha Ibilisi kabla hajawa Ibilisi, Mwenyezi Mungu alifanya ubora wa Ibilisi na ukaribu wa Ibilisi baina yake yeye Ibilisi na Mwenyezi Mungu, na baina yake yeye Ibilisi na nani? Na malaika, ili waendelee kuwa pamoja, wawe mahusiano mazuri. Mwenyezi Mungu aliweka sharti moja. Sharti nani nini? As-sujud. Mwenyezi Mungu akafanya kwamba ili alaka yako wewe na mimi iendelee, alaka yako baina yako wewe na malaika iendelee, lazima umsujudie Adam. Akamwamrisha Nabiiullah, akamwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malaika, japo kwamba khitabu ilikuwa inaenda kwa malaika, lakini Ibilisi alifahamu kwamba na yeye anazungumzwa, na ndio maana alipoulizwa kwa nini hujasujudu hakusema kwamba lam ta'muruni li'annani lastu min almalaika, bali alisema ana khairu minhu. Moja kwa moja alijua kwamba na yeye alikuwa anaamrishwa asujudu. Sasa Mungu alikuwa anafanya nini pale? Anatafuta kwamba ili ile karama na ubora wa Ibilisi kabla hajawa Ibilisi uendelee kubaki, ulikuwa Mwenyezi Mungu alipitisha ile hiyo kwamba sujud iwe ndiyo hamzatul wasl baina yake yeye na binadamu, baina yake yeye na malaika, baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kukataa Ibilisi, nini kilichofuata? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokataa Ibilisi ile alaka ambayo Mwenyezi Mungu alifanya ipitike ifanyike ndani ya sijida ile, Mwenyezi Mungu akamlani Ibilisi na akamtoa katika ile neema aliyokuwa nayo.